Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo la mawili ya mwisho ambayo ningependa kuchangia ni jambo la timu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona hapa, naomba nikushauri kaka yangu, usiingie kwenye huu mkenge wa kuanzisha timu kabla hujapata fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, utanikumbuka mimi baya. Mimi wakati niko DC nilikuwa na timu inaitwa Tabora United. Nimehangaika na ile timu mpaka nikataka kukimbia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, the first thing to do, na kaka yetu Chikota yuko vizuri sana, tutafute mfumo wa kupata fedha kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile timu itakuja ofisini kwako na utakuja utaniambia. Kwa hiyo kabla hatujaanzisha kutafuta hiyo fedha, mimi nasema the first thing to do, tutafute mfumo wa kupata hiyo fedha kwanza, alafu baadaye hiyo timu tutaipata tu. Mimi naogopa sana utakuja utatumia hela yako ya mfukoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuendesha hii timu. Tutapata hata kesho tu. Lakini baada ya hapo, mimi Tabora United nilikuwa ninaitolea mpaka hela yangu zaidi ya miaka 2 nimekaa Tabora. Na baadaye nikaingia kwenye bodi mpaka sasa hivi tulivyoiuza kwa TRA, lakini na jasho nilituona. Kwa hiyo naomba tu ni washauri, kama mnataka kuanzisha timu, na mimi ni party pia, tunataka tuanzishe timu, tuweke mikakati ya kupata fedha kwanza. Kama hiyo mikakati yetu, hiyo kamati yetu, tukae tu secure fedha. Tukishaona tuna source ya fedha ambayo iko very active lakini iko endelevu, sasa twende tukatafute timu. Mheshimiwa Mwenyekiti. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuwashauri ndugu zangu wa TANECU. Wamefanya kazi kubwa sana ya kuanzisha viwanda. Lakini kabla hawajaanzisha viwanda vingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwangu pale wanatakiwa kuanzisha viwanda vitano na Tandahimba wanataka kuanzisha viwanda vitano. Sasa ningeenda kuwaomba, wameleta kazi nzuri sana ya kuanzisha hivi viwanda. Ningewaomba kabla hawajafanya kazi ya kuanzisha viwanda vingine, tuanze kufanya tathmini ya hiki kiwanda cha Kitangali kile kilichopo kwanza. Is that doing a good job? Tusianzishe viwanda tu kama Constituent Development Fund, mfuko wa jimbo ya mbunge. Kila diwani lazima apate mifuko 20 20. Hapana, it's economic. Kwa hiyo mimi ningependa sana tuanzishe viwanda ambavyo vitakuwa na tija baadaye. Kwa hiyo tukifanyie kwanza tathmini ya kiwanda cha Kitangali, tuone kwanza kama kinatulipa, alafu baadaye twende tukaanzishe viwanda vingine. Lakini tusianzishe tu tunasema tunataka kuweka viwanda, tunasema tu kama mfuko wa jimbo ambao kila diwani apate mifuko 15 15, tunakaa pale ili wote tuwaridhishe. Hapana, hizi ni fedha za wananchi na lazima zirudi kwao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha sana.